Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji mpendwa, popote pale ulipo. Ni wasaa mwingine mzuri kabisa, wasaa ambao tunakutana katika kipindi pendwa, kipindi kinajulikana kama Ushuhuda. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kusikia shuhuda mbalimbali ambazo tunakuwa tumezipitia. Inahusu mapito ya watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine katika maisha wameweza kukutana na changamoto mbalimbali, mapito, misukosuko na vitu vingine vingi, lakini pia wanatueleza jinsi ambavyo walifanikiwa kukutana na Yesu katika maisha yao. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinakuwa na simulizi ndani yake. Nikukaribishe sana katika siku ya leo, siku nyingine nzuri kabisa ambapo tunao ushuhuda mkubwa kabisa ambao tunauanza katika siku ya leo, ushuhuda ambao mimi naamini utakwenda kukubariki. Tunaye binti hapa ndani, amepitia mapito mengi sana, mapito makubwa sana, jinsi ambavyo aliteleza katika wokovu, aliweza kumpokea Yesu akarudi nyuma na akapigwa vizuri tu na shetani. Ilikuwaje na alitokaje huko? Yote utayafahamu hapa hapa. Nikuombe tuweze kukaa wote hadi pale ambapo mimi nitakuja nikuage. Jina langu ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha. Mpaka pale ambapo nitakuaga, naamini utakaa nami hadi tamati. Hivyo basi usiondoke. Basi mgeni wangu amekwisha fika hapa ndani na moja kwa moja niweze kumkaribisha. Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ujitambulishe jina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Maria Musa. Ni mzaliwa huku ni wa Tabora, ila wilaya ya Nzega, tarafa ya Bukene, kuna kata moja inaitwa Kamaharanga.
Ndio umezaliwa huko.
Nimezaliwa huko na wazazi wangu wako huko.
Mwaka gani?
Nilizaliwa mwaka 1997.
Basi karibu sana ili tuweze kusikia ushuhuda wako ambao umeweza kutuletea leo, ili msikilizaji aweze kusikia. Karibu sana.
Asante. Mi ushuhuda wangu ni wa kuhusu we mtu kama uliokoka, usikubali kurudi nyuma na kumwacha Mungu. Mimi hapa nilipo na nimeokoka, nampenda Yesu.
Ndio. Ndio.
Ila pale nilipookoka nilishikamana na Yesu vizuri sana. Nikaanza kumtumikia Mungu kwa hali ya juu. Nikawa mwimbaji, tena nikawa mtunzi wa nyimbo kanisani. Pia nikachaguliwa kanisani nikawa shemasi. Kwa kweli nilisimama mstari wa mbele sana katika huduma. Ninalitambulikana kweli. Basi baada ya hapo kukua
Aha, hebu sasa kabla, hebu tufahamu sasa kabla ya kuweza kwenda hadi ukaokoka, tunaweza tukafahamu hata historia yako ya nyuma, huko nyumbani ambako umeishi, mko wangapi, ulikuwa unaishije nyumbani, kama uliweza kusoma na hadi ukaelekea kwenye hilo kanisa, lilikuwa kanisa gani hadi kuokoka?
Yes.
Karibu.
Mimi katika familia hapo tuko watoto watano. Mimi ndo mtoto wa mwisho pale. Na nimesoma nikamaliza darasa la 7. Katika maisha yangu mwanzoni, yani mimi nilikuwa bado niliokoka bado mdogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo sikupitia yale mambo sijui ya dunia nini na nini. Yani nilikuwa ninasoma nikaokoka nilikuwa darasa la 6 mwaka 2010.
Aha, wazazi wako walikuwa wote ni walokole?
Amna, waliko wote hawajaokoka, hawajamjua Mungu kabisa.
Ila wewe tu ndo uliokoka.
Walianzia kaka zangu wawili ndo wale wakaokoka, ndo na mimi nikafuatia.
Okay.
Sasa ndo nikaendelea na ule wokovu, nikasimama vizuri.
Kanisa gani
Kanisa la EAGT Assemblies, kwa mchungaji Ezekiel Kazumba huko Kamaharanga.
liko? Liko wapi? Okay.
Na nikaendelea na maisha ya wokovu, ila baada ya misukosuko na majaribu mengi kwa kweli nikamwacha Mungu.
Ilikuwaje na kwa nini yani ikatokea mpaka ukamwacha Mungu?
Yani vile ilivyotokea, yani pale nyumbani mimi nilikuwa na misukosuko mingi sana kwa sababu ya wokovu. Mara ninakatazwa kwenda kanisani, Sasa kule katika mashauri nilikuwa nashauriwa sana, mchungaji, simama tu, Mungu atakusaidia. Nilikuwa nalia sana, yani majaribu mengi sana niliyapitia. Yani katika kwa kuwa shetani waga anafuatilia. Aisee, mashauri mengine ndo yakatokezea, akasema hivi utahangaika mpaka lini? Yani ni mashauri tu ambayo nilifanya mpaka niondoke kwenye wokovu. Na kweli
Yaani ulipata mtu ambaye alikuwa anakushauri.
yani mashauri mengi sana. Ndo pale nikaondokana na wokovu, nikaolewa kinyume.
Yaani kwa hiyo ukaamua kuacha wokovu.
Yani nikaamua tu hivyo niache. Kwa sababu yani majaribu ni mengi sana ambayo nilikokuwa nayapata. Sasa pale ndo nikaolewa huko, nikawa huko.
Ukaolewa wapi sasa?
Ni huko huko tu kama Haranga.
Aha.
Kuna kijiji kimoja, kitongoji kimoja kinaitwa Kikungu. Ndo pale nikawa nikaishi kama mwanzoni ilikuwa kama amani. Baada ya hapo ndo majaribu yakaanza kusonga kwangu. Shetani akaanza kunichezesha kwa kweli. Ndo nikawa ninaugua tu kidogo, ninaugua. Sasa yani nilikuwa ninahangaika maana wakawa wanataka kunipa dawa pale. Sasa mimi katika ya kuvitumia nilikuwa sifahamu. Maana napewa masharti haya. Yani nilikuwa ninahangaika, nikawa ninaingia ndani nalia. Ninakumbuka vile nilivyokuwa namwimbia Mungu kanisani. Nikawa namwambia Mungu, Bwana, fanya vyovyote bora nirudi kwenye wokovu. Yani nilikuwa hata kama ni jaribu dogo, nilikuwa ninasimama au katika imani. Lile jaribu linaisha lenyewe tu. Nilikuwa sasa ninajaribu, kumbe nikagundua niko kwenye ufalme mwingine. Nikawa najaribu ya kwamba nisimame vile vile tu, nijenge eti msimamo ya kwamba hili liishe hili jambo, au kama misukosuko tu zikatokea pale nyumbani, ya kwamba bora nijenge. Kumbe shetani, niko katika ufalme wa giza, nikawa siwezi. Na hali yangu ikawa ni mbaya tu, nikawa ninaugua. Mara ndo mama akanipigia simu akaniambia, utateseka mpaka lini mwanangu? We kama wameshindwa kukupa ile nauli, we panda tu daladala uje moja kwa moja.
Ulikuwa unaugua nini kipindi hicho?
Yani mwili tu mzima, mwili tu yani wote nilikuwa naugua.
Okay.
Ndo ninao na mimba. Mimba mimi nilivyokuwa najua ilikuwa kama na miezi 3. Ndo nikaelekea kule kwa mama. Nikaanza kulea, mimi nadhani nalea mimba, kumbe hakuna kitu. Sasa yeye mama kwa kuwa anafahamu jinsi ya mimba inavyokuwa, akaanza kuniuliza, hivi kweli wewe una mimba hivi? Ninasema eh. Akasema hamna. Sasa tukaenda kwenye kipimo, akasema hamna mimba, hatuioni. Hicho kifanya mama akaniambia twende kwa mganga. Tulipofika pale kwa mganga,
Okay. Kwa hiyo ukakubali kwenda kwa mganga kipindi hicho?
nikakubali, yani sina msaada wote ule.
Ukufikiria labda kwenda kanisani tena?
Yani sikufikiria kwa kweli. Na kweli nikaenda. Yule mganga akaanza kufanya mambo yake pale, akanipigia ramli. Akairudisha, ilikuwa imepinda mgongo.
Yaani mimba ilikuwa imepinda.
Alikuwa ananiambia iko mgongoni. Ndo akaizungusha. Kweli alipoizungusha, siku tu siku nikajiona na mimi kweli niko mimba. Nikaanza kulea. Mimi nafahamu ya kwamba ina miezi 8. Kumbe mimba ina miezi 5. Nilitaka kwamba nianze kwenda kwenye kliniki ikiwa na miezi 8. Sasa nilipoenda nikauliza na madaktari, manesi, mimba yako ina miezi mingapi? Nikasema ina miezi 8. Wakanikatalia, wakasema hamna. Waliponipima wakasema si mimba ina miezi 5. Na mimi kweli nilikuwa naenda kliniki mpaka hatimaye nikajifungua. Nilipojifungua nikakaa kama ile wiki moja. Ndo chuchu likaanza kuwa linauma. Nikimnyonyesha mtoto linauma kweli, yani mpaka mapigo moyo naenda mbio. Ndo nikaenda pale mama nilipomuelezea akaniambia nenda pale kwenye duka la dawa kumuelezea yule nesi. Na nikafika kweli nikaanza kumuelezea, akanipatia zile tu dawa hivi. Akasema nenda fika utumeze. Kweli nikafika nikameza. Ghafla nilipomeza mapigo ya moyo yakatoka haraka na jasho kubwa sana likanifurika. Yaani nikaona giza mbele.
Mama nikamwambia yani hali, yani nimekunywa tu hizi dawa tayari nikaona giza mbele, afu ona na jasho. Kweli mama kalishuhudia ile jasho. Baadaye nikaona kama upepo umenipulizia, nikajisikia ile ahueni. Kesho yake yani usiku tu ziwa likawa linauma, sikulala siku hiyo, linauma likajaa. Nikawa ninalia tu. Nimekaa pale ndo akaja mganga yule aliyenitengenezea mimba mpaka ikatengemaa, akamleta, akawa ananitengenezea tu dawa dawa hivi. Hamna tu, yani hali yangu ndo inazidi kuwa mbaya.
Na wakati huo upo kwa mama kule.
Niko kwa mama, maana mama na baba wametengana.
Okay.
Sasa ndo akaanza kuulizia, ndo akaambia kuna mtu fulani hivi anajua sana, yani kama mtu mwenye kuvimba ana utaalamu wa kuweza kuponya. Kweli akaja pale nyumbani akaanza kuniangalia. Akaanza kusema yani huu ugonjwa ni mbaya sana. Yani ona umefika mpaka mgongoni, mpaka umekamata moyo. Sasa mwenyewe kadri ya kuwa ananishika humu ambapo limepita, kweli maumivu makali ninayaona. Mpaka ninalia yale maumivu. Kweli akasema inabidi mwanao kesho mwambie aje ajitahidi tu, ajitie nguvu aje huko kwangu nimtengenezee. Mama kaniambia asubuhi amka. Kweli nilikuwa nina hali lakini nzuri, nikambeba mwanangu nikaenda. Ilikuwa kama ya kutumia kama nusu saa hivi kwenda huko kwa mganga. Nikafika. Nilipofika huko nikapokelewa na kabinti hivi, na kenyewe nikaganga, nikatoto ka yule mganga. Na kenyewe kaganga kakanipokea. Mwenyewe yuko ndani pale anaagua yule mbaba. Afika kweli kamekabidhiwa kila kitu, atakuja mtu wa hivi na hivi, utakuja mtibu hizi dawa. Kweli kalipofika kakatengeneza dawa za kutumia mafuta ya ng'ombe na dawa ya humo humo. Siwaga ni mazito. Sasa akatengeneza yale mazito akaanza kunipakazia kwenye ziwa. Yaani alipopaka tu hivi ni mazito, yani kama mafuta ya mgando. Ghafla yakawa kama maji. Yakaanza kutiririka. Akasema aisee, yani huu ugonjwa ni mkali mno. Yaani kana kwamba kuna moto. Kweli hivyo hivyo yani akiisha tena ananipakazia. Ilipofika muda wa saa 10 akasema yani kama ikiendelea hivi inabidi ulale, kesho yake tutaona hali, tutazidi usiku tunakuwa tunakupaka mpaka ishike dawa hiyo itulie.
Ina maana kwa hiyo dawa ilikuwa inayeyuka, ukiweka tu inayeyuka.
Inayeyuka, yani ukipaka tu hivi yani nusu saa yani ni mbali mno imeshayeyuka yote. Anapaka nyingine hivyo hivyo. Akasema yani mpaka itulie ile dawa. Kweli ilipofika saa 11 hivi dawa ikaanza kutulia. Akasema imeanza kutulia, akanielekeza, akanifunga kanjiti hivi kakienyeji, akanifunga kwenye ziwa. Aliponifunga nikazunguka kidogo nikaenda uani. Kutoka huko hakipo kile kijiti kwenye ziwa. Wakati niliondoka nimejifunika kabisa hivi kifuani na nguo, ila nilipotoka tu sijakiona. Kaanza kushangaa hii kimeenda wapi? Wakafunga kingine. Ndio ni wakaniaga nikaanza kwenda nyumbani. Usiku hali yangu ikawa mbaya sana, hisi kana yani kama roho inatoka. Hadi mpaka mama nikaanza kumwambia mama, bwana nisingeenda kwa yule mganga, hali yangu imebadilika. Mama akaanza kujiuliza sijui ni kwa nini. Sasa tukaanza tu ule uganga hivyo hivyo. Sasa mume wangu kilichokuwa kinafanyika kikubwa zaidi kwa mume wangu. Sasa yuko kwao. Sasa akiwa anakuja kuniangalia, hata kama hali yangu ilikuwa ni nzuri, ila akifika tu hali yangu inabadilika. Mpaka najiuliza hivi ni kwa nini? Yaani akifika tu pale nyumbani hali inabadilika. Sasa yule mganga akatuambia, yani yule huwaga anapotaka kuja huwaga anapakazwa dawa ili ya kwamba akifika aniachie ile nguvu, hali yangu ibadilike. Alichokifanya yule mganga akamziba yule mume wangu asifike, yani hatimaye mpaka nipone. Kweli akamziba, yani hakufika wala kutabata kwamba nije anione mimi, akaacha ile hamu ya kuja kuniona. Nikaendelea kufanya zile dawa. Sasa kilichokuwa kinafanyika, mama akienda kwa mganga mpaka aje niambie ya kwamba mwanangu utapona tu hivi. Sasa ikawa akiwa akienda kwa mganga, nikimuuliza mama umeonaje, anaanza kulia. Nashinda mimi kuelewa. Alafu mimi najua tu mimi ni wakufa. Hata kama nikikaa hivi nikijituliza Ninaona nimebebwa kwenye machela, mara ninafukiwa kwenye kaburi. Najikakamua nasema hivi ni mimi au? Nikasema haya. Hivyo hivyo siku nimelala ndani kitandani. Nikaona pale, yani niko macho sijasinzia, ila nikaona sebuleni watu wamejaa, yani kana kwamba mimi ndo nimekufa, wamejifunika kama vile wanawake wanavyojifunika, ushungi wametulia wote wamejaa. Hicho nifanya nikajitahidi, ngoja nitazame labda ni kweli. Nikaona hakuna kitu. Nikarudi nikalala, nikasema yani kama mimi kufa bora nife. Yani wale waliokuja kunisalimia walikuwa wanafika wanashangaa, wakaanza kusema aisee, yani katika eneo hili kumenuka mauti. Yani kama mwezi mzima nimo ndani nimelala siinuki. Yani kama mtoto wangu ana miezi, alikuwa na mwezi, yani alikuwa na mwezi wa kiume.
Alikuwa wa kike wa kiume? Okay.
Yani hivi kumnyonyesha, mmoja akae hapa mwingine mimi kama hapa mwingine ndo amweke hivi mtoto ndo aanze kumnyonyesha, simbebi. Anambeba mwingine huku ndo aanze nianze kumnyonyesha. Kwa hiyo alikuwa yani ananyonya mwanangu uchafu. Sasa siku moja ndo likafumuka. Yakafumuka madonda mpaka 12 kwenye ziwa. Yakaanza kutoka usaha. Siku huo ulianza kutoka usaha, ile sikuona badiliko lolote. Siku moja sasa akaja tena yule mume wangu akaja. Sijui ilikuwaje nguvu gani akaja. Lile lililofungwa lile linjiti niliambiwa hivi kwa mganga, yani likidondoka kama usiku likianza kupungua ziwa lazima litadondoka. Kwa hiyo ulichukue we mwenyewe, asikufunge mtu, ujifunge mwenyewe. Kweli kweli usiku likadondoka, nikalichukua nikalifungua nikajifunga tena. Yani hali yangu ikawa nzuri. Siku tu amefika, alifika mchana. Mama akampikia, akatenga akala. Sasa baada ya hapo nilihisi kuona baridi, nikaanza kuhisi baridi. Baridi kweli. Nikasimama juani, jua lilikuwa kali kabisa, yani kama muda wa saa 7 hivi. Mama akaniambia nenda ndani kakufunika shuka. Nikaenda kweli. Nilipoenda nikalala, akanifunika shuka, hamna tu baridi haiishi. Yani kama shuka 5 hivi. Akaja mama mmoja akanisalimia, vipi mwanao hali yako? Nenda tu kamwangalie mle ndani. Ndani, yani alikuwa vizuri, sasa hivi hali imebadilika. Akaniuliza vipi hali? Nikasema niko vizuri. Sasa kadi ya kwanza kuniuliza mimi nikawa sijifahamu wala. Ghafla ukaanza kuwaka moto kwenye shingo. Moto nauona, moto unawaka saa.
Yani unahisi kama moto ama unauona kabisa moto?
Nauona hivi moto huu unawaka kabisa shingoni hapa. Sijui ilikuwa ni hali ya kukata roho, sijui ni. Sasa ninaanza kuteseka pale, najitupa pale kitandani. Kumbe mtoto wangu naye analia, anataka kunyonya na naye mama. Akafika yeye akaiona ile hali ya kwamba najitupa, kumbe moto ule ndio unaniuguza hapa. Nikaanza kujitupa, nikaanza kujitupa. Nikasema hii hali gani? Kumbe nikawa sijitambui, nikawa kunyonyeshea mtoto. Nikashuka chini, nikawa nimeshuka chini. Yaani urefu, hii nyumba aisee ni fupi. Ni refu kabisa, nikafika yani kama watu wamepangana hivi. Sijui yalikuwa mashetani, yani hayaeleweki. Yaliponiona tu nashuka hivi natiririka, yakaanza kushangilia.
Yani yakatokea mle ndani.
Umo umo kwenye shimo ni yakuta umo umo chini. Yani chini kabisa. Yaliponiona tu hivi nakuja ikaniangalia, akaanza kushangilia, amepangana mstari. Yakanipokea.
Na hapo ulikuwa unaota ama ulikuwa unaona kabisa kitu kinachoendelea?
Ninaona kabisa kwa sababu sijitambui wala. Yani pale mama analia. Sijitambui wala. Na pale nikaanza kuteseka, lile ziwa likaanza, walikuwa na sijui kama mafimbo hivi. Wakawa wananichoma kwenye ziwa, wanainua hivi, naanza kulia kule, nahangaika.
Yani ilikuwa hiyo sehemu ilikuwa iko sehemu, yani unaweza kuielezea ilikuwa sehemu gani yani? Pakoje?
Yani mimi mwenyewe tu pale nilipoanza pale moto kuwaka hapa shingoni. Nilijisikia tu ninafika kwenye shimo lile. Nisikujua ni mahali gani. Mimi niona tu kwenye shimo.
Kuna giza.
Giza chini, giza.
Ndio wamepangana wale, sijui walikuwa ni mashetani, yani walikuwa hawaeleweki. Ndio wakanipokea.